Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kun fayakun, kuwa
Fayakun.
Na itakuwa
imekuwa. Huu ndio msemo wa Simba Sports ambao leo wamekuja nao katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na niwaambie wana Simba, tuna enjoy kuiona timu yetu inakwenda robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kilichotufurahisha zaidi ni kwenda kuziba mdomo wa Bonyenye, kocha wa Jwaneng Galaxy.
Bonyenye
Alikuwa na mdomo.
Aliongea maneno mengi, akaleta kejeli, akasema kama nyinyi mna hasira, kwa nini msilipe 5? Sasa tumemlipa 6.
mmemlipa yeye kisasi kwa sababu alisema mkawalipe majirani zenu. Nyie mmeamua kulipia kisasi kwake.
Niliwaambia waandishi wa habari mapema, slogani zote kwenye nchi hatukuziona. Msemaji wetu ananipigia simu ananiambia, Kisugu, tunakwenda na slogan, tunakwenda kupigana nini?
Slogan.
Vita. Mimi nikawaambia vita tunakwenda kupigana nayo, hatotoka mtu damu wala hatotoka mtu jicho. Vita tunakwenda kupigana kuhakikisha Simba anakwenda kwenye maisha yake robo finali ya klabu bingwa barani Tumefika kwenye maisha yetu.
Afrika. Huku mlipo pazoea.
Target yetu, akili yetu sasa kutupeleka nusu finali na kwenda finali. Na inshallah niwaambie waandishi wa habari, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Simba anakwenda kucheza finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Sita uliziona kabla ya mechi?
Niliziona goli nyingi na naamini aliyepunguza 6 kwa sababu tuna msiba wa Tanzania. Mnapokuwa na msiba mnacheza ndani ya majonzi. Wachezaji wale leo jinsi walivyokuwa wanaitaka hii mechi, kilichowanusuru Jwaneng Galaxy kile kitambaa cheusi ambacho kila mchezaji amefanyaje? Amekivaa. Alikuwa anacheza akifikiria kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili, mzee wetu Ruksa, si ndio?
Dr. Ali Hassan Mwinyi.
Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu, amepambana. Simba tumekwenda robo finali.
Kisasi kimetosha.
Mimi naamini kisasi kimetosha. Tumekwenda kufanya vizuri, tumekwenda kupambana, lakini kwa moyo wangu wa dhati niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri kuja katika uwanja Benjamin Mkapa kuja kuisupport timu yao. Hii ndio maana ya slogan nguvu moja,
Moja. Kelele za Chama Pacome, Chama Pacome. Sasa tunaweza kusema zimekwisha rasmi.
mbingu na ardhi, kumfanisha Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka na mazwazwazo wengine hawa. Tunakwenda robo fainali mara 4, mguu wake umetenda. Nendeni mkaulize Nkana Red Devils ya Zambia dakika ya 84. Nendeni mkamuulize AS Vita dakika ya 89. Huyu ndio Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Anafurahisha, anaburudisha na anakera.
Anakera kana.
Amewafurahisha wana Simba, amewaburudisha wana mpira, amewakera watu wa Jangwani.
Kuna namna zile nne ambazo mtani alishinda zimewapa moto kupata hizi sita ambazo leo mmezipata.
Sio ndio kawaida yetu. Hatukumfunga kwa sababu Yanga tu amemfunga mtu goli 4. Si mwaka jana tunakwenda robo finali kuna mtu kala 7 hapo. Hoya. Kwa hiyo sisi ndio style yetu.
Wakati wao hawakuwepo.
Na timu yoyote tunawaambia katika bara la Afrika, Simba akihitaji jambo lake katika uwanja Benjamin Mkapa, anataka kuqualify, basi jipange vizuri.
Akiwa anahitaji jambo lake.
Akiwa anahitaji jambo lake la kuqualify kwenda robo finali, lazima ukae sawa sawa na akili iweke vizuri.
Kuna ambao walikuwa na matumaini makubwa sana na hii Simba wakati inaanza kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunaweza kuwaambia neno gani kwenye hatua ambayo tayari
Kwanza walikuwa wanaikosea Simba Sports. Walikuwa wanaikosea timu bora kwenye bara la Afrika. Haya mashindano yanacheza kikubwa. Na ukitaka kuhakikisha kucheza kikubwa, kebei zote ambazo watu walikuwa na kebei Simba Sports leo wamekuja kufanyaje? Wamekuja kuiona. Lakini niwaambie tu kupitia waandishi wa habari, nanyi waandishi wa habari kuna muda mnachangia. Nendeni mkaeleze ukweli, nendeni mkaeleze ubora wa Simba. Simba hii ni mechi ya 8. Ukichukua mechi za ligi 6 ambazo tulitoka Kigoma, Mwanza, tukazunguka tukarudi Dar es Salaam, ukijumlisha na mechi ambayo tulicheza ya Azam Federation Cup ya 8, ukijumlisha hizi mbili, 9, 10. Kwenye mechi 10 Simba ameruhusu goli 1. Nani anabisha?
Hakuna. Wavu wake umeguswa mara moja.
Halafu mnakaa mnasema Simba ya kawaida amefunga goli ya zaidi ya 24. Piga hesabu haraka, usende mbali tu. Chukua 6 za leo, chukua 6 za nani? TRA 7 zile zinakuwa ngapi? 12. Kule tumetoka na goli 8, zinakuwa ngapi hizo?
12 20.
Sisi Simba. Nendeni mkawaambie. Nendeni mkawaambie Simba timu bora, timu kubwa kwenye bara la Afrika. Waandishi tusaidieni. Kwani hamsemi? Ubora wangefanya wale mazwazo mngekuwa mnapiga kelele.
Jenerali Benchika anaweza akatuvusha katika, akaivusha Simba katika kuipeleka nchi ya ahadi ambayo imekuwa ni story ya kila mwaka wanapokuwa wamefuzu hatua ya robo finali.
Unapozungumzia Benchika unamzungumzia mwalimu wa tatu kwa ubora kwenye bara la Afrika. Unapozungumzia Benchika katika upande wa vilabu ndo mwalimu wa kwanza bora katika bara la Afrika katika vilabu 810. Maana yake wa kwanza aliyemzidi katoka timu ya taifa ya Morocco, wa pili aliyemzidi katoka timu ya taifa wapi? Ya Kameruni. Senegali.
Senegal.
Si umeona vizuri? Kwa hiyo ukiachia wawili unakuja kumtaja nani? Benchika. Na ni mwalimu ambaye hajawahi kwa miaka mitatu mpaka minne mpaka mitano timu aliyofundisha kukosa kufika fainali ya klabu bingwa barani Afrika au robo fainali na fainali ya shirikisho. Master Benchika anayepeleka Simba kwenye nchi ya ahadi. Kazi yetu sisi mashabiki ni kufanyaje? Ni kutoa support juu ya timu yetu.
Tumalize na kimoja. Kabla ya mechi mlisema kwamba kuna watu wametia mkono huu mchezo wenu na mnacheza na timu zaidi ya mbili.
Ya moja.
Tunaondoka na kauli gani baada ya mchezo kumalizika?
Bado kauli iko pale pale. Waendelee sana vishata mtaa kufanya waliofanyaje? Waliofanya. Jambo lake hakuna mwamba wote anaweza kufanyaje?
Kuzuia.
Kuzuia. Zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na nini? Na ardhi. Wamefanya.
Uliwaona?
Brother, wamefanya. Sijawahi kubahatisha katika mambo yangu. Sitaki kuzungumza mengi kwa sababu mechi imefanyaje? Imekwisha. Waendelee.
Kuna mtu kakimbizwa pale leo.
Swali la mwisho. Neno moja kwa mashabiki ambao wamekuwa wakiibeza timu ama kuwabeza wachezaji wakati ambapo timu imekuwa kidogo inayumba, lakini kwa nyakati kama hizi wakionekana kuisifu timu au kurudi katika mstari.
Kwanza mimi naamini kila mmoja atarudi mstari, sio kwa kulazimishwa kutokana na performance ya Simba Sports. Na ndio maana performance ya leo kila mmoja amefanyaje? Amefurahia. Kwa hiyo wako wengine nao watarudi kuisupport timu yao kutokana na nini? Performance. This is Simba brother.
Shukrani.
Asante sana.
Asante sana.
Usiku mwema.